Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Faith Wilfred. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikiumwa sana, nilikuwa siwezi hata kusimama muda dakika 5. Nililazwa hospitali ya Mawenzi kwa siku 7, lakini kadri siku zinapozidi kwenda Bwana Yesu ananipigania. Naona nuru na nia, na nimeweka imani ya kwamba nitarudi shule. Shetani anataka kukatisha masomo yangu, lakini nimekiri ushindi kwa Bwana Yesu, nitapona.
Haleluya.
Hapa mpaka niliposimama ni kwa uwezo wa Mungu. Mimi nilikuwa ni wa kuogeshwa, mimi nilikuwa ni wa kulala, mimi nilikuwa ni wa kulia, lakini namshukuru Mungu sana mpaka mahali hapa aliponifikisha ni kwa neema yake. Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimetimiza miezi 2 kwenye hili kanisa. Nimemwona Mungu sana akinipigania. Na lingine namshukuru Mungu, baba yangu amesafiri na Mungu amemrudisha salama. Na mimi nilikuwa nasumbuliwa na fangazi za vidole, nilikuwa siwezi hata kufua, siwezi kushika chochote. Lakini baada ya kufika kwenye hili kanisa na kubatizwa, vidole vyangu vimepona, nafua bila tatizo.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Haleluya.
Ushuhuda wangu wa pili, nilisema nisipokee ushuhuda peke yangu, nimuite na jirani yangu. Amekubali kuja semina Ijumaa na jana amekubali kwenda kubatizwa. Namshukuru Mungu sana.
Hai, shangilie Bwana Yesu.
Mungu aibariki watumishi wote wa hii kanisa.
Shalom kanisa la Bwana.
Shalom.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tangu nilipokanyaga madhabahu hii, nimemuona Mungu akinitendea mambo makumi na familia yangu.
Amen.
Kwa kweli nilikuwa nimeshakata tamaa maisha. Nilikuwa nateseka. Nafuatwa na madeni kila mahali, nakosa amani mimi na familia yangu, tunasema kila mahali. Lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii mpaka hapa nilipo, namshangilia Mungu wangu. Sijawahi kuona tukiaibika tena.
Amen.
Sijawahi kufuatwa tena na madeni. Ninamtukuza huyu Mungu wa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu. Kuna mtoto wangu alikuwa anasoma, lakini anti alipoingia form 4 akawa ni kuumwa tu, mtoto aende darasani ni kuumwa tu mpaka akata tamaa ya maisha. Lakini nilipolifikisha hitaji mahali hapa, Bwana Yesu alionekana, yule mtoto wangu ni mzima kapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa hapendi masomo, lakini akawa ni anapenda masomo, anafanya masomo yake vizuri, namtukuza huyu Mungu. Na Jumamosi tarehe 6 ni graduation yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom shalom.
Shalom.
Kwa jina naitwa Jonathan Shao, namshukuru Mungu kwa uzima alionipa. Nina mambo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini naona hata nikizungumza yote sitaweza kuyamaliza, nitapoteza muda wa wengine. Niongee tu machache. Kwanza namshukuru Mungu, nimekamilisha mwaka mmoja na mwezi mmoja toka nimeingia kwenye madhabahu hii hapa.
Hallelujah.
Ni mambo mengi sana Mungu amenifanyia mahali hapa. Nikisema nitaje kila moja, acha tu niifanye kwa pamoja, hilo itakuwa namba moja. Mungu amenisaidia, ameniponya mwili, ameponya uchumi wangu na vinginevyo vingi tu Mungu amenifanyia.
Amen.
Hiyo ni namba moja. Namba mbili, namshukuru Mungu nimetembea kwa miaka 30 katika agano la shida. Utasema kwa miaka 30 kwa vipi? Mimi usifikiri ni kijana, ni mtu mzima. Nimekuwa kwenye ndoa kwa miaka 30 kwa agano la shida. Lakini namshukuru Mungu baada ya kufika mahali hapa, baada ya kupata mafundisho ya mtume na nabii Hebroni, nikawa na sita. Nasema sasa nitafungaje tena ndoa mara ya pili? Inakuwaje? Nimekuwa nikisumbuana na hiyo hali, lakini namshukuru Mungu. Iko siku ilipofika, alisimama mtumishi mmoja hapa, kama alinifesi mtumishi Yesu, akasema lazima ukafute agano la shida. Basi ile kitu ilikuja kanilenga mimi mwenyewe, nikasema hapa hakuna njia. Nimekwepa, nimetafuta kila sababu, imeshindikana. Ikabidi tu nije nikafute agano la shida. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tarehe 7 nilifuta hapa agano la shida.
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu.
Haleluya.
Na baada ya kufuta agano la shida, ndani ya wiki 2 kuna mambo yamefanyika katika maisha yangu, hayo ni yangu, hayawahusu.
Haleluya. Makofi kwa Mungu wetu.
Nilikuwa nimepima kuongea ushuhuda mbili, lakini kuna hii moja najisikia kuhukumiwa kama sintaongea nitakuwa nimekosea. Haikuwa sehemu yake ya leo, lakini acha tu niliseme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili umzigo unitoke. Shalom.
Shalom.
Kuna siku moja nilikuja siku ya Jumanne hapa, nabii akawa ameniita mimi na mke wangu mahali hapa. Nabii alikuwa amesimama mahali hapa, mke wangu akasimama hapa na mimi nikasimama hapa. Nabii akanitamkia, akaniambia kwamba kuna biashara yako iliibiwa, wewe inatakiwa umiliki biashara ya usafirishaji wa abiria. Sasa nikasema itawezekanaje? Mimi najua usafirishaji ni gharama kubwa sana katika maisha ya kawaida. Nikasema hii kitu itawezekana kweli? Lakini neno la kinabii alihitaji imani. Taka usitake, lazima litatokea tu.
Haleluya. Utukufu kwa Mungu wetu.
Namshukuru Mungu, sasa hivi ninavyoongea hapa tayari nimeshaanza usafirishaji kutoka Moshi Arusha,
Haleluya.
Hallelujah.
na kuna utaratibu wa kuanzia Dar Arusha.
Shalom.
Shalom.
Mimi naitwa Irene. Namshukuru Mungu. Nilisumbuliwa na koo muda wa wiki 3. Nimetumia antibiotic kwa daktari amenipa, lakini sijapona. Namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia. Namshukuru Mungu, nilipoumwa sana nikamwambia, nikaenda kwa daktari. Daktari akaniambia infection iko kooni, kwa hiyo nenda KCMC. Nikapewa appointment kwenda KCMC Ijumaa. Mtumishi mmoja hapa akaniambia usiende kwanza KCMC, njoo semina. Nashukuru Mungu nimekuja kwenye semina, nimekutana na Daktari Yesu. Ameponya koo langu.
Hallelujah.
Mimi ni mzima. Ninaweza kufanya kitu chochote kupitia koo langu. Sifa na utukufu kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa majina naitwa Linus Edward. Namtukuza Mungu na kumuinua sana kwa ajili ya madhabahu ya Yesu Kristo ni Bwana, na kwa nabii wetu mtumishi wa Mungu Hebron.
Amen.
Kwa kweli ninamuona Mungu sana katika maisha yangu tangu niingie katika madhabahu hii.
Amen.
Sina muda mrefu sana katika madhabahu hii, na muda kama miezi miwili tu, lakini namuona Mungu. Na niliweza kufika mahali hapa kwa jinsi ya ajabu, hakuna mtu yote alikuwa ameniambia. Niliguswa tu moyoni siku moja ya Jumapili, nikajisikia kuabudu katika kanisa ambalo sio ambalo nimelizoea.
Amen.
Nikajikuta naendesha gari yangu tangu Ilboru nikafika mahali hapa kama vile kuna mtu alikuwa ameniagizia straight. Basi tangu wakati huo nimekuwa katika madhabahu hii na naona kwa kweli kuna nguvu za Mungu za ajabu sana.
Amen.
Na kwa namna ya pekee kabisa, Jumapili ya pili kuingia mahali hapa, mtumishi wa Mungu alitoka kutoka mbele kwenda nyuma. Wakati wa maombi nilikuwa kule nyuma, akanishika mkono akaniambia maneno fulani. Yale maneno naona yanatimia kama mtumishi wa Bwana alivyosema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamuinua Mungu na kumtukuza sana kwa ajili ya madhabahu hii. Hakika nami nasema kama Yakobo kwenye Mwanzo 28:16-17, jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Paulina Ombai, namshukuru Mungu. Nimekuja kutoa ushuhuda wa bibi yangu, amesumbuliwa na asma muda mrefu. Yaani mpaka akianza kuumwa hiyo asma, yaani mpaka anapata hali ya umauti. Lakini tangu aombee hapa, namshukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri. Sifa na utukufu namrudishia Mungu.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Witness.
Amen.
Namshukuru Mungu, nilikuwa kwenye madhabahu. Nataka nikwambie na wewe ambao uko hapa unayesema kwamba labda mimi niko na mchungaji ana pesa, hata nikipata shida atanisaidia. Nataka nikwambie msaada uko kwa Mungu, hata yeye anamtegemea Mungu.
Amen.
Nimefika madhabahu hii, nimejifunza, nimeambiwa kumtegemea Mungu, nimemtegemea Mungu, nimemuona.
Amen.
Nimeanza kujenga nyumba ambayo mama yetu tulishindwa kumjengea.
Amen.
Nimeanza kujenga, namshukuru Mungu kwa hilo. Namshukuru Mungu kwa sababu amenitoa katika hiyo roho. Namshukuru Mungu kwa jambo lingine, nilikuwa na mafua ambayo ilikuwa ni kama allergy, nilikuwa sipiti kwenye vumbi, hata nguo yangu nikitoa kabatini iliyokaa muda mrefu nilikuwa siwezi kuvaa, lakini baada ya kufika hapa nimepona.
Amen.
Namshukuru Mungu sababu nilikuwa napata shida nikilala naweka nguo kubwa kubwa na kupumua, yani na mdomo nashika pua hivi ili niweze kupumua. Niliandikiwa kwenda hata KCMC lakini nimepona.
Amen.
Namshukuru Mungu. Lingine, mtoto wangu wa kwanza alikuwa na tatizo kubwa sana ambalo lilishindikana kipindi chote, tukawa tunaona kabisa ni nguvu ambazo sio za kawaida, na tulikuwa tunaabudu sehemu ambayo tunaombewa, lakini haikuwezekana, lakini mwanangu amepona.
Amen.
Namshukuru Mungu. Jambo lingine, kuna mtoto wa dada yangu nilikuja hapa, alifunguliwa madhabahu hii, leo amepata kazi, ameanza kazi.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo. Namshukuru Mungu. Jambo lingine, kufika mahali hapa, mume wangu wakati naabudu hilo kanisa nilikokuwa, mume wangu alikuwa hataki kusikia hata hizo habari za wokovu, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, baada ya kufika hapa yeye mwenyewe amebarikiwa kazi zake, anamuona Mungu, anawashauri hata wafanyakazi wenzio, yani wanapomwambia wana matatizo, kwa sababu na yeye alikuwa anayaona, anaambia mwambieni mke wangu awapeleke kanisa nalo abudu.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu, sifa na utukufu namrudishia Yesu na Mungu aliye hai.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu, jana kwanza nimebatizwa.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Yaani Nabii Hebron kabadilisha maisha yangu. Kwanza mimi kanisa, nilikuwa naona wokovu haunistahili. Kwanza naona mtu aliyeokoka nilikuwa naona kama waende wao sio mimi. Kwa hiyo nataka hata 3 years nyumbani siendi kanisani. Yaani hamna kuomba, hamna.
Naomba utueleze kwa ufupi.
Kwa hiyo nilivyokuwa naingia YouTube nikapata kuangalia mahubiri yake, nikawa najifunza, nikajikuta nalia, nataka kutubu, kuokoka. Namshukuru Mungu, nikawa sana natafuta kanisa niende wapi. Madhabahu hii ni ya tatu. Kule nilikuwa naenda wakitaka kubatiza najikuta siendi. Vikwazo vingi, ni miezi 4, lakini nilipokuja hapa mara ya kwanza, ya pili, jana nikabatizwa.
Mshangilie Yesu na vigelegele. Haleluya. Asante Yesu.
La pili, nilikuwa na tatizo upande wa kushoto, nilikuwa napata maumivu makali. Kwa hivyo kwa kweli sinaga taratibu wa kwenda hospitali mara kwa mara, lakini nikibonyeza naona kama kuna vitu ambavyo sivyo. Kwa hivyo nikaa naenda na ile hali, nikaenda nikaomba makanisa mengine, lakini juzi wakati wa kufunguliwa mama pale akaniambia unaenda kwanza kafunguliwe. Nilipofunguliwa nikasikia kama kitu kimeachia.
Mshangilie Yesu kwa matendo yake makuu.
Nikajisikia furaha, amani. Na jana wakati nabatizwa, alivyonizamisha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ile kuvunja ile maagano ya vizazi, nikasikia kama vile nachukuliwa, yani mwanga ukanijia wa ajabu.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Hata alipokuwa ananiita Dorcas, Dorcas, nikawa namsikia, nisimsikii vizuri, lakini ananiita kama ananitingisha ili tuendelee na ile ibada ya kubatiza, lakini nikajikuta
Mshangilie Yesu kwa matendo yake makuu.
Kwa hivyo baada ya hapo nimepata nguvu ya ajabu, siumwi, niko vizuri,
Utukufu tunarudisha kwa Bwana Yesu.
sifa na utukufu namrushia Mungu, anastahili vyote.
Haleluya. Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Ninaitwa Joyce Andrew. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi anavyozidi kujifunua kwangu, kwa sababu ameona kiu ya kumtafuta ili tuweze kumjua kwamba Mungu wa kweli ni vipi sasa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu nimebatizwa baharini mara mbili, kwenye kisima mara moja, lakini jana ubatizo niliopata ni unique.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
Ubatizo niliopata jana kwa kweli ni wa tofauti, na nimesikia kabisa nimebatizwa mpaka ndani ya roho.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Ninakumbuka nilikuwa nimeona kama alivyopita kusema binti yangu, yani tulifika mahali mimi binafsi nilichoka, nikasema nina juhudi lakini si katika maarifa. Nafikiri nitapata wapi hayo maarifa? Na Mungu yeye ndio maarifa tunavyosoma kwenye Biblia, lakini mbona sioni kitu? Lakini kusema kweli, tokea nimeingia madhabahu hii ya hapa, hii ni Jumapili yangu ya tatu, ninaona tofauti kubwa.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
Naona tofauti kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa sababu naona Chungu mzima toka nimeokoka huko nyuma. Hizi Jumapili tatu tangu nimekuja hapa naona imekava zaidi ya miaka. Namshukuru Mungu kwa hilo. Pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu mwili wangu ulikuwa yani mifupa, mishipa, ni mpaka nikasema sijui ni vitu gani vimesongamana huko kwenye mishipa kwa sababu ya maumivu niliyokuwa nayapata. Hata wakati tulipokuwa tunamsifu Mungu pale kwenye ibada ya sifa, nilisikia yani nilikuwa shingo ninasikia maumivu kuanzia utosi wa kichwa kwa upande sehemu moja ya hapa na kwenye shingo sehemu moja tu. Yani nasikia inakaza kabisa, lakini kadri tulivyokuwa tunaendelea kumsifu Mungu nikasikia vitu vinaachia.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
Sifa na utukufu narudisha kwenye kiti chake cha enzi.
Haleluya.
Nimebatizwa jana ubatizo wa kweli.
Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya.
Nilikuwa sijabatizwa ubatizo kama huu wala kupata mafundisho kama haya, japo nilikuwa najiandikisha kila nisikia ubatizo naenda baharini kama kuogelea, sielewi kiundani ubatizo, kumbe ilikuwa hata sio hivyo. Na pia kwenye visima makanisani, lakini sio mafundisho kama haya. Alafu kuna vitu vilikuwa vinanisumbua, kitu kichwani hapa kimekaa. Kwa hiyo jana nilisikia naumia, nikatamani sijui niahirishe hapa, lakini nilivyoenda najiona mwepesi.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Shalom kanisa.
Shalom.
Naitwa Naomi. Namshukuru Mungu ni mwema sana kwangu na kwa familia yangu. Mungu ananitetea kila siku. Yaani sikutegemea, kuna mambo mengine siri yangu, lakini Mungu ni mwema. Nimekaa bila kazi muda mrefu sana, na baba alisema tusichague kazi. Mimi sasa hivi napika maandazi. Cha kushangaza, nilianza na kilo 6, sasa hivi napika kilo 50.
Amen. Utukufu kwa Mungu wetu.
Na sina mashine, na kanda na mkono mwenyewe. Kwa kweli Mungu ni mwema sana.
Amen.
Na mshukuru Mungu pia, binti yangu alichaguliwa chuo kwenda Kigoma, lakini binti akasema mimi sitaki kuwa mwalimu, nataka kuwa mwanasheria. Namshukuru Mungu amepata chuo na tarehe 30 anaanza chuo. Kwa kweli Mungu ni mwema kwangu na kwa familia yangu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Hii madhabahu inanena, hii madhabahu ni moto.
Shangilieni Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Sifa kwa Mungu wetu.
Kwa kweli moto wa hapa hauzimiki.
Asante mama.
Huu ni moto wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Hizo madhabahu nyingine kwa kweli Mungu tu azisimamie, watu wafahamu kwamba kuna madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote.
Amen.
Kwa jina naitwa Debora. Namshukuru Mungu, miezi kama miwili nileta vyeti vya mume wangu na ni kwa ajili ya kazi, kwa sababu na tulikuwa tunaomba yani Mungu ampe ambacho kinastahili kwa yeye. Kwa hiyo na baada ya muda na baada na ya maombi, Nabii Hebron aliombea vile vyeti na ni mume wangu akabadilishwa bosi.
Amen.
Kwa hiyo sasa hivi mambo ni mazuri.
Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya.
Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu Kristabela, alipima hospitali akasema ana uvimbe. Mara ya kwanza akaenda akapewa dawa, mara ya pili ndio akasema huyu mtoto anatakiwa afanyiwe operation kubwa. Kwa hiyo Nabii Hebron alikuwa amekuja hiyo siku ya Jumapili iliyopita ile, kwa hiyo na akaombewa kwenda hospitalini kumpima, akasema hakuna tatizo, ni
Amen.
sifa na utukufu namrudishia Mungu.
Asante Yesu. Amen. Asante Yesu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa jina naitwa Sara, ni mtoto wa madhabahu hii. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kufika imani mwake siku ya leo.
Amen.
Pili, napenda kumshukuru Mungu tangu nimebatizwa katika madhabahu hii nimekuwa ni mtu wa tofauti sana. Nilikuwa na mawazo mengi kipindi cha nyuma kabla sijaja kubatizwa katika kanisa hili. Nilikuwa wa kukata tamaa. Nilikuwa naona mimi siku zote mimi ni mtu wa kushindwa. Lakini nilipofika katika madhabahu niliona mimi ni mshindi.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Pale hata pasipokuwa na njia huwa naona Mungu ananifanyia njia. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Na pia kipindi cha nyuma nilikuwa ni mtu wa kuugua kila mara. Haipiti siku mbili mimi na dawa, mimi na hospitali. Lakini
Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Sifa na utukufu narudisha kwenye kiti chake cha enzi.
Ongeza vigelegele kwa Bwana